Nilikuita hapa kwa kukutunza. Ulipoitwa mkutano na mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo, ulisema hakika wewe ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, hukuwa na woga wala ukakasi, wala wewe hukusema kama mtumishi wa Chama cha Mapinduzi, maana kwenye orodha ya watumishi wangu wewe humo, lakini ulisema wazi kuwa mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi na ndiyo kilichonifikisha hapa. Hukukosea. Na kwa nini hukukosea? Kwa sababu ulisema jambo lile ulipoitwa kwenye kikao cha wale Zambarau. Na wewe ukasema kwa sababu wangekuita kwa serikali ungehisi hapa angalau na mimi nimeheshimiwa, lakini umeitwa kwenye Zambarau ukasema na mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, niyaseme yale ambayo ninayo kwenye moyo wangu. Kwa hivyo ulinikosha kweli, kule nilikokuweko nilipiga gema, lakini hukuniacha. Ulijiamini, ulijiamini, na kujiamini kwako ndio kulikopelekea mafanikio kwenye majukumu yako. Jukumu lolote ukiamua kutoa kwenye majukumu unatakiwa ulifanye. Usijali nitafukuzwa, usijali nitafanya nini. Msingi kuwa na misimamo yako imara. Sasa nakupa hii pesa ya bodaboda, lakini nakupa 50,000. Hii ndio tunza yangu kwako.